Mambo vipi Tanzania? Karibu katika podcast ya Mswahili Castle, na leo utakuwa na mimi Hussein, niko na Diana hapa katika kipindi hiki. Huyu ni YouTuber na binti ambaye anajihusisha na masuala mbalimbali yanayohusu vijana.
Hiyo ndio.
Karibu sana Diana, mambo vipi?
Safi sana, asante sana kwa kunikaribisha.
Asante.
Yeah.
Diana, nimekuita leo hapa, tunataka tujadili mambo kadhaa, ila katika mambo ambayo tutajadili ni swala la takataka, kwa sababu tunafahamu utaratibu wa kutunza mazingira ni swala ambalo linatofautiana kutoka nchi moja na nchi nyingine.
Mhm. Kabisa.
Sasa kwa Ujerumani, kwa uzoefu wako wewe, baada ya kuwepo hapa kwa zaidi ya miaka 2, naweza kusema hivyo, unaonaje mtazamo wa wazawa katika swala zima la kutunza takataka?
Mm. Okay, asante. So hapa Ujerumani kwenye swala zima la waste management ni kitu ambacho ni very sensitive sana. Yaani kila mtu anawajibika katika kuzingatia jinsi ambavyo anazalisha taka na ambavyo anatupa hizo taka. Kwa hiyo kama mimi mfano nilivyofika tu Ujerumani, kile kipindi nimefika tu airport na nikafikishwa sehemu yangu ya makazi, kitu cha kwanza nilichopewa ni karatasi ambayo linaonyesha mfumo wa utupaji taka. Yaani hata kabla sijapewa funguo, nilipewa hilo karatasi kwamba unatakiwa uzingatie jinsi ambavyo unazalisha taka na unavyotupa taka.
Ndiyo.
Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni very important hapa Ujerumani na kila mtu anatakiwa awajibike kwenye hicho kitu. Yaani kwamba kila mtu anatakiwa ajue akilini mwake kwamba ninapotupa taka ninaitupaje, ni aina gani ya taka. Kwa hiyo ni kitu ambacho it's very important.
Okay, pamoja na kwamba ni sheria, unadhani wananchi pia hilo swala wamekubaliana nalo?
Mm. Mm. Ya, kwa kweli wananchi wamelikubali kwa kiukubwa sana, naweza kusema hivyo. Naweza kusema kwamba Wajerumani ni watu ambao wanafata sheria sana. Yaani ukitoka nje sasa hivi huwezi kukuta taka zimetupwa ovyo ovyo, na ukienda labda kwenye taka za plastiki huwezi kukuta taka za makaratasi humo ndani. Yaani watu wako very, yaani wanajua kabisa wajibu wao kwamba kila nikitaka kutupa taka natakiwa nitofautishe. Mimi pale kwangu tuna dustbin karibia nne. Kuna dustbin ya makaratasi, kuna dustbin ya nani leftover food, kuna dustbin ya packages hizi za tunazo, labda mfano unakula ice cream, kile kikaratasi unatupa wapi.
Okay.
Na pia ya ni marufuku, yani ni marufuku kuchanganya taka, na kama ukichanganya mwenzako yuko pembeni pale anakwambia wewe umechanganya taka, toa weka hivi.
Kwa hiyo ni marufuku kuchanganya taka. Okay.
So ni kitu ambacho yani unatakiwa ukifahamu, ni kama general knowledge tu.
Okay.
Yeah.
Na wewe umetoka Tanzania na actually ndio ulikoishi kwa muda mrefu.
Mm. Mm.
Like, nako pia kuna utaratibu wa kusimamia mambo ya takataka na vitu kama hivyo, usafi kwa ujumla wa mazingira.
Mm.
Unadhani tofauti kubwa ni ipi katika swala hilo la kumanage takataka kati ya Tanzania na Ujerumani so far?
Kwa kweli kuna utofauti mkubwa sana hapa Ujerumani, kama nilivyosema mwanzo kwamba watu wanafuatilia hilo swala kwa umakini zaidi, lakini Tanzania hicho kitu naona hakipo, kwamba watu wanachanganya makaratasi. Unaweza ukakuta kwenye mfuko mmoja kuna ubwabwa, kuna makaratasi humo ndani, kuna maua, kuna kila kitu. Kuna siku nilienda Kariakoo pale nikawa sasa nimenunua like ice cream. Sasa nimemaliza kula ile ice cream na najaribu kutafuta dustbin ili niweze kutupa mataka ile nani ile ganda langu ni yani hamna dustbin pale karibu. Kwa hiyo ilibidi ile makaratasi yangu niweke kwenye pochi mpaka pale ambapo nitafikia sehemu ambapo kuna dustbin ndo nitupe.
Okay.
Kwa hiyo watu hawako, yani naweza kusema kwamba miundombinu pia hairuhusu watu wawe sensitive, yani wafuatilie hilo swala la utupaji taka. Kwamba kama mfano leo asubuhi nilipokuwa natoka nyumbani nilikuwa najaribu kuhesabu dustbin ziko ngapi kutoka pale kwangu mpaka kituoni. Yaani kwamba kila ukipiga hatua 50 unakutana na dustbin, hatua 50 unakutana na dustbin. Lakini Tanzania yani unabidi utembee kilomita karibia 2 ndio unakutana na dustbin nyingine. Hicho ni kitu ambacho kinafanya watu wasiwe motivated kwenye kutunza mazingira, hivyo inawafanya wanatupa tu makaratasi kila mahali, maana miundombinu pia haiwaruhusu wao kufanya kitu kama hicho, na pia hawana hizo information, I think.
Okay.
Mm.
Umetoa mfano kwamba uliwahi kutembea, I mean ulikosa dustbin na ikakulazimu ukatunza takataka zako ukatembea mpaka sehemu ambapo kuna takataka.
Yeah, yeah, that's true.
Unadhani Watanzania wengi wanafanya hivyo?
Aisee, kwa kweli sifahamu kama wengi wanafanya hivyo, Ninayemjua anafanya hivyo ni familia yangu na ambao niko nao karibu, na pia nikitembea labda na mtu nikimwona ametupa karatasi, labda ni mtu ambaye nimetembea naye, tumetembea pamoja, namaanisha kwamba rafiki yangu, nikimwona labda anataka kutupa karatasi ndo namshtua kwamba ah, usitupe hapo, eka kwenye mfuko, labda tembea mbele kidogo utakuta dustbin, tupa.
Mm.
Lakini naona watu wengi hawana hicho kitu, yani hawajui hilo swala na wanatupa ovyo ovyo. Unaweza ukakuta hata wale watu ambao wanauza matunda, unakuta mtu anamenya matunda yake hapa, yale maganda anayaacha hapo hapo.
Mm.
Kwa hiyo naona watu hawana huo, yani hawana hicho kitu moyoni mwao kusema kwamba hebu nitunze mazingira, yani mpaka kuwe kuna mtu nyuma yao anawaambia labda utalipa faini au labda fanya hivi, yani mpaka manispaa ipite iwaambie fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na unakuta mtu anafanya, lakini ile kutoka moyoni mwake naona kama mwamko haupo sana, ni kidogo sana.
Okay. Na turudi Ujerumani.
Mhm.
Ikabainika au ikagundulika kwamba katika ule utaratibu uliosema wa kutofautisha taka, ikatokea mtu katofautisha taka, labda kwenye sehemu ya kuweka chakula au mabaki ya chakula, mtu kaweka chupa au katupia nywele, nini itakuwa atafesi nini huyu mtu?
Mm. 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 Kwa hapo Ujerumani mimi ninachokifahamu ni kwamba kama hizi sehemu ambazo apartment ziko nyingi, mfano labda unakuta ghorofa, because huku Ujerumani kuna nyumba moja like ghorofa, alafu humo ndani kuna apartments nyingi tofauti, na watu wa taka wakija kukusanya wanakusanya taka za watu wote, yani hawakusanyi kama vile ti nyumba kwa wanapitia tu chumba kwa chumba kuangalia taka zako, hapana.
Yeah.
Wao wanakusanya kama nyumba moja. Kwa hiyo sasa kama wewe ukichanganya hivyo vitu ni vigumu kumgundua ni nani amefanya hicho kitu, maana watu wanaoishi humo ndani ni wengi. Kwa wanachokifanya wao ni kwamba hawakusanyi taka kwenye hiyo nyumba, au labda wanaweza wakaongea na uongozi wa hiyo nyumba kujua why hichi kitu kinafanyika. Na pia kama wewe una nyumba yako binafsi, sasa pale ndo wanaweza kukukamata kirahisi kama ukiwa umechanganya, because wanajua unaishi humu ndani ni wewe na tulikusanya taka zikiwa zina mchanganyiko. Kwa hiyo utalipa faini au labda hawatokusanya taka kwenye eneo lako. Kwa hiyo mimi ninachojua ni kwamba mara nyingi huwa wanalipa faini na hiyo huwa inatokea mara chache sana.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio swala la sheria tena, yaani ni kama imekuwa ni tabia ya watu.
Mm. Ya, ni kama kunywa maji vile yani, ishakuwa tabia ya watu kweli.
Okay. Na unadhani kuna fursa katika swala zima la kukusanya takataka? Kuna watu ambao ukiachilia mbali ya usafi wa mji na vitu vingine, kuna watu ambao wanasema changamoto muda mwingine inakuwa ni fursa, si ndio?
Mm. Yeah, that's true.
Unadhani kuna watu wamepata fursa kutokana na swala la ukusanyaji wa takataka?
Yeah, naweza kusema kuna watu wamepata fursa because hapa Ujerumani kuna system moja ya kuhusu haya chupa za plastiki. Ukienda kununua, ukienda supermarket labda umenunua maji, ile chupa unailipia senti 25.
Okay.
Yani kwamba, yani hiyo ni kwamba kuiprotect ile chupa usiitupe. Kwa hiyo unalipia zaidi kama chupa inauzwa, kama hiyo soda inauzwa senti 50, wewe utaongeza senti 25 kwa ajili ya kuiprotect ile chupa.
Okay.
Kwa hiyo ukishaenda kunywa yale maji, ili ile chupa uweze kuiweka sehemu salama, unaweza ukairudisha supermarket wakakurudishia ile senti yako 25, au labda unaweza ukaiweka sehemu ambapo kuna watu wanakuja wanazikusanya zile chupa, inakuwa kama ni kazi zao, wanakusanya zile chupa wanaenda kuzibadilisha, zinakuwa hela, inakuwa kama ni kipato chao. Kwa hiyo kuna fursa, na pia kwa Tanzania hichi kitu naona kikitiliwa mkazo, fursa zipo nyingi sana.
Ndio nilikuwa nakuja kwenye swali hilo kwamba Tanzania pia kuna huo utaratibu wa labda chupa za plastiki, kuna watu ambao wanaziokota japo hazijapangiwa price tag kama hivyo unavyosema kwamba hii senti 20 na ngapi na vitu kama hivyo, kwamba watu binafsi wanaokota wanaenda labda kuuza
Yeah. Mm. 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 Yeah.
pale. Nafikiri kuna watu kama wakina Modeo au wakina nani ambao wanafanya huo utaratibu labda wa kukusanya chupa ambazo zimetumika.
Mm. Yeah, ni kweli.
Unadhani kwa nini pamoja na hiyo hatua bado haijatosha swala zima la takataka?
Mm.
Unadhani kwamba Tanzania bado hatujafanya vya kutosha kiasi ambacho maybe wanahitajika wapatikane watu wengi wanaonunua hizo chupa ili kwa sehemu tuwe tumepiga hatua nzuri katika upande wa ukusanyaji taka katika swala zima la chupa?
Mm. Mm.
Unadhani wanatakiwa uwepo watu wengi wanaofanya hivyo au inatakiwa uwe mfumo kama huu unaofanyika huku ndio itakuwa jibu la kutosha?
Mm. Mimi naona kwa Kwa uelewa wangu naona mfumo ufanyike, mfumo ambao ni maalum, kwa sababu hii utupaji wa chupa, kwanza jinsi ya kuzipata hizo chupa ni shida sana. Kule Tanzania unakuta mtu anazunguka kuanzia asubuhi mpaka jioni na mzigo mkubwa kutafuta chupa. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna system ambayo inatofautisha chupa na makaratasi na leftover food, watu wangekuwa wanapata zile chupa kwa urahisi zaidi. Yaani Tanzania watu hatujui hicho kitu, unakuta labda chupa imetupwa hapa, unatembea hatua 5 kuna chupa nyingine, unatembea hatua 7 kuna chupa nyingine. Kwa unakuta wale watu jinsi wanavyozikusanya zile chupa inawia ugumu kwao wao wenyewe. Alafu unakuta jua ni kali, kwao wanachoka sana. Kwa mimi naona kwa upande wangu mfumo utolewe ambao unaweza kuwa rahisi kwa wale watu kukusanya zile chupa. Inawezekana pia isiwe tu watu wakawa wanazikusanya zile chupa, ikawa kuna labda magari yanapita kwa ajili ya kukusanya machupa, alafu labda watu wakaajiriwa kwa ajili ya kuchambua zile chupa, kuangalia zipi ni safi, zipi ni chafu. Yaani ajira zingetolewa kwa upande huo, sio kule, na ajira zisitolewe kwa ule upande kwamba eti watu wanatakiwa wazunguke mabarabarani kwenye jua kali kuokota machupa. Mi naona hiyo kwanza it's not healthy na ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo naona kwa Tanzania bado tuko nyuma kidogo, na inahitajika labda elimu itolewe zaidi, au labda viongozi husika waweze kuliangalia hili jambo kwa upande mwingine.
Ya Diana, asante kwa time yako. Mpaka hapo tumefika mwisho wa episode yetu.
Karibu sana.
Usikose kusikiliza episode nyingine inayofuata kutoka hapa Mswahili Castle, na leo ulikuwa na mimi Hussein.